Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Familia ya Diamond bana imekuwa ikimdhalilisha sana Mange wa Kimambi. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video akiwa na Koffi wa Olomide baada tu ya Mange Kimambi kuja kuzungumza kuhusiana na Koffi Olomide na mama yake kufanya mambo fulani fulani hivi. Nadhani siku ya jana niliwasogezea. Sasa Diamond Platnumz ameishia video fulani hivi akiwa kwenye studio. Nadhani tutegemee kazi kutoka tena kwa Koffi Olomide na Diamond Platnumz baada ya kazi ile ya nyuma kufanya vizuri sana na kutrendi sana. Diamond Platnumz ameona isiwe kesi, hebu acha awasogezee kazi nyingine kutoka kwa nguli huyu wa mziki kutoka nchini Kongo. Sasa baada ya video hii na mazungumzo ambayo yanaendelea kwenye video hii, ametajwa Tiffah Dangote, mtoto wa Diamond Platnumz, na hakuna jambo lolote baya ambalo Koffi Olomide amelifanya na mama yake mzazi. Wamekuwa wakimwaibisha Mange wa Kimambi. Kwa hiyo inapaswa jichunge sana Mange Kimambi, kwa sababu tunakoelekea huku atakuja azalilike mtu jamani. Hebu tutazame moja ya video hii hapa ambayo Diamond Platnumz ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini.
The daughters, our daughters must be in the song. That's why you see there's Didi So Nice, there's Tiffah Dangote, like, those are
Tiffah Dangote, the grandfather is
yeah, Libanga. There's a way to call him Libanga.
Kila jina buku tatu.
Tatu hiyo baba. Kile jina kubwa kutasini.
Cisco Kitenge atakuwa mzuri.
Cisco Kitenge. That's very important.
Please you kill me.
Eh?
Lakini huyu hapa alikuja akatazama video hiyo na yeye akaweza kuandika maoni yake. Nadhani umeweza kutazama moja ya video hii hapo safi kabisa ambayo imepostiwa na Diamond Platnumz akiwa na Koffi Olomide. Huyu hapa akaja akasema, ehe, Koffi Olomide kawa babu yake Tiffah, akaeka emoji za kucheka, utani jamani huu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mi sijali, anachojua T hakauki mdomoni kwa papa yake, yani yeye hajali, ila anachojua Tiffah hakauki mdomoni kwa baba yake. Inaonekana anapendwa, anapendwa, anapendwa sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba tusubiri kazi wewe Koffi. Yani sisi tunasubiria kazi, kazi kazini. Lakini huyu akasema kwamba dada, tunakoelekea huku atakuja azalilike vibaya sana, baada tu ya mama yake kuachia video ile, na Diamond Platnumz naye amekuja kuposti video nyingine jamani. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ifike hatua kabla hujamwandikia maneno mabaya mzazi wa mwenzako, jiulize wewe ungejisikiaje kwa neno hilo anadanga kwa mama yako mzazi. Akiambiwa hivyo utajisikiaje? Ila anampenda Mungu, kwani anajibu majibu yake huwa hatangazi. Endelea kuwatendea wenzenu msioyapenda kutendewa. Tunaishi tunajua, tunatenda tusiyoyajua. Niko hapa nimetulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange asipoangalia atajuta siku moja. Yaani Mange wa Kimambi asipoangalia atajuta siku moja. Nahisi kuna watu wamedhamiria kumtega aingie mkingi, maana kwa sasa kila anachokisema kinageuka kinyume. Kuna namna inabidi ajitafakari. Wanamtengenezea stori ya uongo, anaingia kichwa kichwa na pesa wanamla, kumbe ni uongo. Unaambiwa Mange Kimambi, kuna namna fulani inabidi ujitafakari. Kwa taarifa zako ambazo unazileta kwetu, inapaswa uziangalie mara mbili mara mbili, kwa sababu inavyoonekana kuna kamkakati hapa kametengenezwa hasasa na familia hii ya Diamond Platnumz. Hasasa na familia hii ya Diamond Platnumz wametengeneza kamkakati fulani ambako wewe unaingia mkenge kila wakati. Sasa hivi umefikisha mara mbili mfululizo. Kuna kipindi ulisema Mama Dangote hataenda kwenye sherehe ya dada yake na Romy Johnson, mama yake na Romy Johnson, na Mama Dangote akaonekana kesho yake akaposti video alikuwepo. Lakini jana umezungumza kitu, Mama Dangote leo ameposti, mwanae kipenzi ambaye Diamond ameposti tena hii hapa video. Kwa hiyo inapaswa ujitafakari, wadau wanasema hivyo. Lakini huyu akasema kwamba pesa zinarudi kozi, wajinga ni wengi Tanzania, hawajali kama ni stori ya uongo au ukweli, ili mradi umbea tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, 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 hakika amejua kumzalilisha huyu, hii familia imezidi kumzalilisha sana, naombeni nijue namna ya umbea. Huyu mwenye komenti hii anatembea kinoma noma. Anaomba ajue maana ya umbea. Umbea ni nini? Umbea ni nini jamani? Hapa yeye akaja akajibu akasema kwamba umbea ni kusimulia habari ambayo hujatumwa kuisema. Huo ndio umbea. Kinachoendelea kwa sasa ni kama wanamtengenezea stori ili aonekane muongo. Ili aonekane ni muongo kweli kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba na hapo hapo inazeeka ikawa ni ukweli au ni uongo. Hapo hapo inawezekana ikawa ni ukweli au ni uongo. Ni ndo hiyo ndo maana ya umbea. Yaani umbea ni kile kitu ambacho unakizungumza hakina uhakika ndani yake. Kinaweza kuwa ni cha ukweli au cha uongo. Huo ndio umbea. Yaani ni kama tuchukulie labda na rafiki yako anazungumza hapa kisha anaenda kuzungumza kule. Unaweza kumwambia maneno ya uongo hapa na yakapeleka vile vile yalivyo. Huo ndio umbea, ni kusimulia kitu ambacho hakina ukweli ndani yake. Lakini inavyoonekana Diamond Platnumz anampenda sana mwanae T. Asante.